Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Haleluya. Kwa majina naitwa Prophet Clear Malisa au Nabii wa Hatima Pekee Tanzania. Ninayo furaha kuwakaribisha watumishi wa Mungu wote, viongozi wa dini, viongozi wa siasa kwenye mkutano huu mkubwa ambao kila mmoja amekwisha kujua. Na siku ya kesho misafara itakuwa ikitoka airport kwa ajili ya mapokezi makubwa ya kumpokea mtumishi huyu wa Mungu kuelekea the Superdome Masaki, ambapo sio event ya kawaida, hii itakuwa ni breakfast. Mtumishi haji kuhubiri sana, anakuja kupata prophetic breakfast na watumishi wa Mungu ili kuweza kuwafahamiana. Kwa hiyo usikose popote pale ulipo. Karibu sana kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5. Mwisho wa mwaka ni lango kwa watu wote, na mwisho wa mwaka ni wakati ambao watu wanajiandaa kubadili majira kuingia majira mapya. Kwa hiyo kafara nyingi huwa zinatolewa, na ndio maana muhimu sana kwa watu wote ambao wanatusikia kushiriki ibada kama hizi ambazo zimeandaliwa, kongamano kama hili siku ya Alhamisi, lakini pia binafsi unaweza ukashiriki pia mkesha, unaweza ukashiriki shiriki ibada. Usimalize mwaka ukiwa nyumbani, eh? Maliza mwaka kwa ibada. Ukimkabidhi Mungu yote yanawezekana.
Okay. Maswali yanaendelea, tunaweza kuendelea.
Endelea tu.
Okay. Kuna kasumba ambayo ipo kidogo, wewe umekuwa karibu sana na Prophet, umekuwa karibu sana na baadhi ya wasanii ukiwashika mkono katika kuwanyosha njia. Tumeona ukimshika ilikuwa ni Wolper, umemshika Diamond, lakini pia Gigy Money. Je, bado ni wanaendelea kuwa kondoo wako ama ni kuna wakati mwingine anatoka just hivyo?
Kuna kondoo ambao wako ndani ya zizi na kuna kondoo ambao wanalelewa nje ya zizi. Kwa hiyo kondoo wanaolelewa nje ya zizi, Biblia ilisema, Yesu anapoondoka alisema yaacheni magugu yakue pamoja na ngano. Kwa hiyo kondoo wetu wengine wako mbali, lakini wanaendelea kushiriki ibada. Ndio maana sasa hivi tunamshukuru Mungu tuna vyombo vya habari kama hivi, wengine wanasali ibada nyumbani kwao, lakini bado wanamfuata Mungu. Matendo ya mtu au tabia ya mtu haimaanishi kwamba hampendi Mungu. Mtume Paulo alikuwa anajikuta na tabia mbaya, lakini ni mtume wa Mungu. Anasema lile nilipendalo silitendi, manake ni baya, lakini lile nilichukialo ndilo nilitendalo.
Oh yes.
Kwa hiyo bado ni kondoo wako nje ya zizi.
Labda la mwisho kwa upendeleo, tunahusisha uprofeti wako na baadhi ya vitu vinavyoendelea mtandaoni, kwa sababu pia na wewe upo huko na tumekuwa tukiona baadhi ya huduma zako huko. Hivi karibuni tumeona msanii wa filamu anaitwa Irene Uwoya akitangaza hadharani kwamba amemrudia Mungu na anampenda sana Yesu, na watu wamekuwa wakishangazwa, lakini imekuwa ni tofauti. Watu wakifanya issue za kishirikina, kiganga ama vitu vingine, unakuta watu hawashangai wakifanya hivyo vitu. Una lipi la kusema kwenye taswira kama hii?
Uzuri umeshajibu. Nuru huwa inaonekana, lakini giza halionekani. Leo hii wanamshambulia kwa sababu amekuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini angekuwa amekuwa jambazi, kawa mganga, kawa mshirikina, kawa mwizi, wasingeweza kushambulia. Baa nyingi zinafunguliwa, watu wengi wanakuwa mashoga, hakuna anayeshangaa. Lakini cha ajabu, mtu akitenda jema au akitangaza kwamba amekuwa mtu wa Mungu au mtumishi wa Mungu, watu wanapinga. Kwa nini? Kwa sababu nuru huwaga inapingwa, lakini giza huwaga linasifiwa.
Labda la mwisho, kupitia huu mkutano sasa unaenda kubadili nini nyie kwa nyie watumishi ambao
Mkutano huu unaenda kutengeneza atmosphere mpya au hali ya hewa mpya katika anga la Tanzania. Mtumishi Elvis Mbowe yuko na mamlaka anatembea nayo ambayo si ya kawaida. Mimi ni nabii, umeshuhudia nikitabiri vitu vingi vimetimia, lakini ukiona mpaka na mimi naenda kumpokea nabii mwenzangu, basi ujue huyo mtu yuko na kitu. Ni wito wangu kwa Watanzania, neema unayoiheshimu nayo inafanya kazi juu yako. Jinsi unavyompokea mwingine ndivyo utakavyopokelewa na wewe mataifa mengine. Kwa watumishi wa Mungu, karibuni sana kwenye mkutano huu wa kihistoria. Tuko na baba zetu wa imani Apostle Daston Maboya, tuko na Nabii Joshua Mwantiara, tuko na watumishi wengi ambao wengine hata siwezi kuwataja. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya baraka.
Watanzania wajiandae na kila mmoja uwe tayari. Amen.
Sawa, na swali moja. Mtumishi wa Mungu anakuja kwa ajili ya watumishi, na kuna wale ambao sio watumishi watapata taarifa hizi na kuziona, wao wataguswaje kwa kile ambacho kimekuja kuwagusa watumishi?
Cha kwanza, ibada hii itakuwa live. Ule ukumbi wa The Superdome ni mdogo, kwa hiyo hauwezi kubeba Watanzania wote. Kwa hiyo ibada hii itakuwa live kupitia media mbalimbali, itakuwa ikiwa streamed live kama kupitia Bongo 5, kupitia Jambo TV, kupitia Millard Ayo, Global TV. Itakuwa media mbalimbali na zingine mtaziona. Itakuwa ikistream live kutoka pale The Superdome. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia tukio hadi tukio, uka connect in order to connect.
Na ninaweza kumalizia na ratiba kuanzia mapokezi, zetu
Ratiba rasmi itakuwa ni siku ya Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 5 asubuhi. Nimekuambia ni breakfast, tutakuwa tuna muda wa kufahamiana, lakini tutakuwa na muda wa kupata chai kwa pamoja. Lakini pia mtumishi atafika siku ya Jumatano ambapo kutakuwa kuna msafara mkubwa kutoka pale airport. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kiongozi wa serikali, mwanasiasa, ungependa kujoin nasi, unaweza ukatutafuta tukaambatana pamoja.
Habari zenu waandishi wa habari, habari wa Tanzania. Mimi naitwa Nabii Joshua, rais wa Baraza la Makanisa ya Kitume na Kinabii Tanzania. Niko hapa kuwaalika kwenye shughuli yetu kubwa sana ambapo kimsingi ni jambo kubwa na la baraka la kihistoria ambalo halijawahi kutendeka kwenye nchi yetu ya Tanzania. Taifa letu kama mnavyofahamu historia yake, ni taifa ambalo lina amani, taifa ambalo tuna mshikamano, lakini limefanya jitihada kubwa sana za kupigania uhuru wa nchi za Afrika. Na chini ya uongozi wa Mama yetu Samia Suluhu Hassan, bado nchi ina amani na bado imekuwa kimbilio la watu wengi. Kwa sababu hiyo, nchi yetu imekuwa kivutio cha wahubiri wengi sana kuja kutembelea Tanzania. Tumepata bahati, mtumishi wa Mungu Nabii Mbonye kutoka Uganda, siku ya tarehe 12 atakuwepo hapa kwetu Tanzania mwezi wa 12 mwaka 2024. Tutakuwa naye pale Masaki kwenye ukumbi wa Superdome. Jambo kubwa analokuja kulifanya ni kufahamiana na watumishi wa Mungu tuliopo Tanzania, na tutakuwa na muda pia wa kufanya maombi pamoja. Hata hivyo, tunashukuru kwamba serikali yetu ya mkoa imekubali kushirikiana na sisi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila ametuahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi, amethibitisha uwepo wake. Kwa hiyo tutafanya ibada kubwa sana. Tumeona ni jambo la busara kwamba jambo hili jema na kubwa, kwa sababu Nabii Mbonye ni mhubiri mkubwa sana hapa kwetu Afrika na dunia kwa ujumla. Tumeona ni vizuri mimi na wenzangu tuje tuwaambie Watanzania kwamba kama upo mahali popote, wewe ni mtumishi wa Mungu wa huduma ya kinabii au mtume au mwalimu au mwinjilisti au mchungaji, pengine ni askofu, viongozi wote wa dini, tunawakaribisheni sana siku hiyo, mje muweze kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Tutakuwa na muda wa kubadilishana mawazo na kuweka mkakati wa pamoja kwamba namna gani tunaweza tukaihudumia Afrika Mashariki kiroho. Wote mnafahamu nchi zetu hizi Afrika Mashariki zina ushirikiano mzuri sana miaka hivi karibuni. Tunapaswa kuchochea jambo hilo ili kusaidiana na viongozi wa nchi zetu katika kuleta maendeleo na kuifanya jamii ya Afrika Mashariki iwe ni jamii ambayo ina mafanikio makubwa ya kiroho na kimwili pia. Asanteni, natarajia kuwaona watumishi wa Mungu kwenye mkutano huu muhimu.
Tija kiasi gani katika maeneo haya au kwa nia ambayo inazungumza watu wanaamini? Wewe ndio umezungumza, nipe pia swali lako.
My name is Simon Senyonga. I work and I minister with Prophet Elvis Mbonye, but also I'm a lawyer by training, but also above all, I'm a minister of God. I think as my elders have rightfully stated, that this is a distinguished opportunity for us, first of all, as the nation of Tanzania. Now I speak as a Tanzanian. I've been here for about 3 weeks. So as a nation of Tanzania, this is a moment of revival. Now, I think as they have stated in the book of Isaiah 60, verses 1, the Bible says that it's the time to arise and shine, and your glory be seen by all. Now, this is what this moment is all about, for the nation of Tanzania to arise, for the nation of Tanzania to shine. Now, we all know that at the center of humanity's question is what is the future holding? And there is no way you can answer the question of the future, as we have rightly say, as we have seen before, without factoring in what the Lord is doing in the body of Christ, and above all, what he is doing by raising the prophetic voice. Now, this nation is blessed to have the council of prophets and apostles, which is led by the good Doctor Nabi Joshua Mwantyala Aram, but also we have the opportunity of having such a great covering in Archbishop Dunstan Maboya. Now, these two have set together this moment to welcome and to host the prophet to the nations, Prophet Elvis Mbonye. Just very briefly, Prophet Elvis Mbonye is a prophet who carries a special prophetic grace to preserve, to prosper, and to enlarge. Prophet Elvis Mbonye has given multiple prophecies to the nation of Tanzania. In 2015, before the late President John Pombe Magufuli could even rise to power, he prophesied that he would come to power and even picked up just one element of his life, which even I'm sure in the media, many people never got to know, but that was one of those. He has prophesied the relationship between Uganda and Tanzania in relation to the formation of the oil pipeline and the challenges that would come, for example, by the climate change activists who wanted to stop the formation of the oil pipeline. Now, and most recently, he has talked about the new face of Tanzania, which is rising, and the new systems in Tanzania, which are rising. So Tanzania is privileged to host a prophet of that caliber. We are talking about a man who has given us insight about prominent events all over the world, whether it be the US elections, whether it be even right now in Uganda. You know that we are having a situation in politics where a top opposition leader was arrested, and the prophet had foreseen all that. So Tanzania, this is the moment to arise. This is the moment to make use of this opportunity. What should you expect? Number one, at a personal level, you're coming with utmost expectation, knowing that your life can never be the same. As a nation, we are expecting that the leaders of this land are going to be awakened and they're going to receive prophetic insight, counsel, and guidance from the office of the prophet, Prophet Elvis Mbonye. But above all, as a region and as a continent, we are privileged that now the Lord has considered and has allowed the prophet of God to visit. And this is the nation of Tanzania. He has never been in any other nation. So Tanzania is privileged. Tanzania is highly honored. And as a Ugandan, I envy Tanzania because we have such a great opportunity. We look forward to greater harvest, and God bless you.
Amen.
Thank you. Okay.